Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati ukai na kazi ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharifu Majini, Facebook Sheikh Sharifu Majini, Instagram Sheikh Sharifu Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Hii ni dua maalumu na ni faraja au karamu maalumu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja kati ya mama zetu ambao wanaishi nje ya nchi na yuko live hapo kwa njia ya simu. Alitakiwa afanye karamu kama hii ya dua, na mwenyewe akapenda waje vijana hawa, na bahati nzuri kuna baadhi ya watu wetu tumewambia watoto yatima nao waje, wasiokuwa na baba wala mama, ili dua iende vizuri, na maustazi wapo na mashekhe wapo. Kwa hiyo nina imani mama huyo pamoja na sisi ambao tuko hapa, kwa kuwa leo ametajwa Mtume, basi mambo yetu yatafunguka, tuseme inshallah.
Hadhara hii ni ya dua, hadhara hii ni ya maombi ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu kwa wasila wa mtume wake Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Sisi sote tulioko hapa, Mwenyezi Mungu na walioko nje ya nchi, Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yetu. Sisi sote tulio, kila mmoja aliyoweka nia yake, aliyo ndani ya nchi na nje ya nchi, Mwenyezi Mungu amfungulie mambo yake.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Aya si Warieni wetu Rasulina, yeye ndiyo kamba isiyokatika.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa
Allah naye ndo mwamba usiovunjika, yeye ndiyo kamba isiyokatika.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa
يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ الإملاء باسم الذات العليا مصدرا فيض البركات على ما أنا له وأولاه.
الصلاة والسلام عليه.
وأثني بحمد موارده سائغة الهنية منقطعا من الشكر الجميل مدعيا. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولياء المنتقل في الغرر القريبة والجبال.
الصلاة والسلام عليه.
وأستمنح الله تعالى رضوانا يحرس العقرة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه.
الصلاة والسلام عليه.
وأستعين به هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطوة الخطأ وخطأ.
الصلاة والسلام عليه.
وأنشر بقصة المورد النبوي برودا حسانا عبقريا ناظما من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بهلا.
نبأ الصلاة والسلام عليه.
وأستعين بهول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله عاتر اللهم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
إن شاء الله إن شاء الله Mola takalo inshallah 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 Mola takalo inshallah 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 Mola takalo inshallah inshallah Inshallah, inshallah, Mola takaluhu inshallah, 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 Mola takaluhu inshallah, Allah inshallah, inshallah, Mola takaluhu inshallah, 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 tunamuomba Rabbana inshallah, hakuna kama yeye inshallah, ambaye ni Mungu inshallah, tumuombe sana Mola inshallah, inshallah. Hakuna kama yeye inshallah. Tusome sana dini inshallah, tuisome sana dini. Inshallah, tuyapate mafundisho yake Mola Baba. Watoto wetu wadogo inshallah, waifunze sana dini inshallah, wajiende na makazi ya akhera kwa Mola. Tumjue Mola wetu inshallah, tujifunze sana dini inshallah, tuisome Qur'ani inshallah, tuyapate mafundisho yake Mola Baba.
Mola takarua, Mola takarua, Mola takarua, Mola takarua, Mola takarua, Mola takarua,
Atiri ya Qiyam itasomewa na mgeni wetu inshallah, atiri hii ya Qiyam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sallallahu alayhi.
لما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية،
Sallallahu alayhi.
توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية،
Sallallahu alayhi.
ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشقواه.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية،
Ararat. Sallallahu alayhi.
وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ومرت لذة مولده آسيا ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية.
Asiya. Sallallahu alayhi.
وأقبل المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلالأ سنا.
Salatu wa salamun alayhi.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيبي سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي.
Ya Nabi salamun alaika, ya Rasuli salamun alaika,
يا حبيبي
ya Habibi salamun alaika, ya Rasuli salamun alaika,
يا حبيبي سلام عليك صلوات الله عليك يا النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيبي سلام عليك
ya Rasuli salamun alaika, salawatullahi alaika.
يا النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا النبي سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق النور، أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق النور، أنت إكسير وغالي، أنت جليل أنت مصباح نور يا نبي. يا حبيبي يا محمد يا عروس الغيبين، يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا محيا يا ممادا يا إمام يا إمام القبلة يا نبي.
Tukae chini tupate utulivu. Tukae chini tupate utulivu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoeleza mwanzo, anapotajwa basi kuna viumbe wengi wanahudhuria, na tulieleza mwanzo tuweke nia zetu kwa umadhubuti na tuwe makini kabisa, kwa sababu lau si mtume basi visingepatikana vyote vilivyoko ulimwenguni. Tumswalieni Mtume Muhammad. Kwa ajili hiyo hadhara hii hapa ilipofikia imefikia wakati wa mwisho, lakini tunaambiwa huku kucheza huku ni moja ya jambo kubwa katika ambalo walicheza mahabeshi mbele za Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
waliimba watu mbele za Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi
na yeye Mtume akawatunza, na nyinyi mlivyofanya kutunza, na nimemwona Sharifu katunza na yeye vile vile. Kwa hiyo ni jambo kuwa amechukua sunna ya Mtume Muhammad,
sallallahu alayhi wasallam.
na kila aliyetunza amechukua sunna ya nani?
Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mmefanya jambo kubwa na ndani yake kuna malipo makubwa, na mambo yetu pia yatatengeneka kwa sababu ya Mtume Muhammad. Baada ya kueleza haya mafupi, hadhara hii ni ya dua, hadhara hii ni ya maombi ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu kwa wasila wa mtume wake Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Sisi sote tulioko hapa, Mwenyezi Mungu na walioko nje ya nchi, Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yetu. Sisi sote tulio, kila mmoja aliyoweka nia yake, aliyo ndani ya nchi na nje ya nchi, Mwenyezi Mungu amfungulie mambo yake. Baada ya kusema maneno mafupi haya, wakati huu sasa ni kumkaribisha Sharifu aweze kuzungumza na waumini ambao leo wameshiriki katika dua ya siku ya Jumapili ya leo, Katika utaratibu wa kumswalia Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
na kwa sababu ya Mtume Muhammad sisi ni wenye kufanikiwa mambo yetu inshallah. Kwa sababu leo Sharifu kaamua leo watu wa dua zao zote zipitie kwa Mtume Muhammad, basi ni sababu ya watu wote kufanikiwa inshallah. Basi inshallah kwa wakati huu mkaribishe Sharifu aweze kuongea na umma huu uliohudhuria hapa na walioko nje ya nchi inshallah. Asalamu alaykum.
Innahu min Suleimani wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu, tuna mambo makubwa matatu. Naomba kule chini mnisikilize vizuri. Mambo makubwa matatu. Hii ni dua maalumu na ni faraja au karamu maalumu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja kati ya mama zetu ambao wanaishi nje ya nchi na yuko live hapo kwa njia ya simu. Alitakiwa afanye karamu kama hii ya dua, na mwenyewe akapenda waje vijana hawa, na bahati nzuri kuna baadhi ya watu wetu tumewambia watoto yatima nao waje, wasiokuwa na baba wala mama, ili dua iende vizuri, na maustazi wapo na mashekhe wapo. Kwa hiyo nina imani mama huyo pamoja na sisi ambao tuko hapa, kwa kuwa leo ametajwa Mtume, basi mambo yetu yatafunguka, tuseme inshallah. Ndugu zangu, sisi tulikuwa safari na crew yangu nzima, Sheikh Omari, mimi, ndugu yangu hapa Abedi na dereva wetu. Tulikuwa na safari ya kwenda katika mikoa miwili ya Tanzania, tuseme mitatu. Tulikuwa Arusha. Arusha tumekaa pale takriban siku ngapi? Siku tatu. Lakini tulipokwenda Arusha tumekuta miujiza mikubwa sana, miujiza ambayo tumeiona live. Na tulipokwenda Tanga tumekuta nako miujiza mikubwa sana. Hivi mnavyoona tumeingia sisi hapa saa 9 za usiku, hata nyumbani mimi sijafika. Yani ndio maana mnaona leo Sharifu mbona kavaa suruali hivi. Mshaiki unaona amevaa suruali? Yani wengine moyoni mnanunika ndio yule au blazameni, uongo kweli? Yani tulikuwa safari usiku kucha, yani hapa tuna usingizi kweli kweli. Tukimaliza hapa mashekhe wanaenda kupumzika, Sheikh Omar kachoka, Sheikh Abedi kachoka. Tumeenda sehemu Arusha, tukaingia katika maji yenye miujiza, kushuka chini, hesabu mistimu ya umeme mitano kwenda chini tumeshuka. Tumefika kule sehemu ambayo huwa wanaenda watalii na kwenye misitu mikubwa yenye mijoka mikubwa kabisa. Tumeenda kwa ajili ya kufata yale maji yenye baraka na utukufu, maji ambayo yanatiririka juu, mamia ya watu wanaenda kukoga maji yanayotoka mlimani, ni ya baridi kweli kweli. Lakini mimi nikayakoga. Tulienda na Sharifu Nabili, ilikuwa kidogo afe, ilibidi vijana wambebe kwa sababu maji ni ya baridi. Lakini kwenye kupanda ule mlima sasa kurudi juu, Sheikh Omar mpaka nilimuonea wake ulimi ulitoka, nilimuonea huruma Sheikh, nikamwambia fanya mazoezi, ni hatari. Wangapi wamefika kule mlima Meru kule chini kule? Habari zake ni nzito, na yale maji tumebahatika kuja nayo. Tumekuja na maji madumu takriban 5. Maji yale yanaingia kwenye kisomo kuanzia leo, na yatasomewa maji yale ndani ya siku 14, na baada ya kusomewa maji yale ndani ya siku 14 tutaanza kuyatoa duniani kote, kwa sababu tulikuwa live duniani wametuona. Ndio maana tulikuwa na mwandishi wetu huyu Bwana Abedi, na ujumbe umefika, watu wamealilia duniani huko. Maji yale ni ya ajabu, ukikoga na ukasomewa dua ya Saiful Qati'i maji yale, basi ndani ya siku 7 mambo yako nayo yahitajia yanafanyika. Tuseme inshallah. Ni maji yenye miujiza sana, yenye miujiza sana, kwa sababu kuyapata kwake shughuli yake ilikuwa ni ndefu mno. Tumeenda pale Arusha, lakini tukatoka tukatembelea mbuga ya wanyama ambayo ni hifadhi ndogo kwa ajili ya wanyama. Ni sehemu ambayo wamehifadhiwa. Kwenda katika nyoka, nimewahadithia nyoka, tumemwona nyoka mwekundu, tumemwona nyoka mwenye pembe hapa juu, Tukamwona na yule nyoka anaitwa Koboko, sijui anatembea, acha sio Kobo, Koboko anapatikana sana Tabora, anang'ata watu kwenye kichwa. Na tukamwona nyoka ambaye akikung'ata unaoza, naye tumemuona. Na tukawaona ndege wengi, mpaka bundi tumemuona. Leo ndo bundi, juzi tumemuona live, jicho moja yeye mchana huwa analifumba, anakuangalia kwa jicho moja, lakini haoni, anaona usiku. Bundi ukimuota au ukimuona kaja katika nyumba yako, ishara mambo makubwa mawili: aidha atakufa mtu, aidha mtu ataenda jela, aidha nyumba itaungua moto, aidha pataharibika. Tumefanya ziara hiyo. Wewe ingia kwenye YouTube sasa hivi, kila mtu ana simu, kila mtu anajua YouTube, kila mtu anajua Facebook. Uongo kweli? Subscribe YouTube ya Sheikh Sharif Majini, ingia utaona miujiza ile. Mada tayari zimeshapandishwa na nimewazungumzia majini wanaokaa katika misitu mikubwa. Nilikuwa katikati ya msitu milimani, tumepanda milimani, msitu mkubwa. Nimeeleza jini anaitwa Kamsasku, tuseme Kamsasku. Yule ni jini anayechukua vivuli vya watu huku anavibeba, alafu anaenda navyo mapolini. Hiyo ziara ilikuwa Arusha, lakini tukatoka tukapata bahati ya kwenda katika kituo cha dua. Tumewakuta kina mama zaidi ya mia ngapi? 400. Walifurahi sana kuniona pale, vibaya mno, wakafurahi kutuona, tukawafanyia dua na Sheikh Omar akawafanyia dua siku ya pili. Kwa kweli ndugu zangu, inahitajika sana tuzidi kumuomba Mungu. Ziara ina mafanikio na bahati imekuwa kubwa, wakagombania mafuta ya Bukhuri Elishamdi, alhamdulillah. Tukatoka hapo tukaja katika mji wa Tanga, tuseme Tanga. Tanga tukaenda katika makaburi ya masharifu wawili. Masharifu wangapi? Walikufa karne zilizopita. Hawa masharifu inasemekana ni mapacha. Makaburi yao yalipozikwa, kuna mkondo wa bahari, maji huwa yanajaa zaidi ya karne moja huko miaka iliyopita, lakini maji yanaharibu sehemu kote. Lakini kwenye makaburi ya wale masharifu walipozikwa, yale makaburi hakuna hata tone la udongo limeliwa pale. Makaburi yako tena juu na maji yanajaa, na yale makaburi hayajai maji. Hiyo miujiza tumeiona. Nani kashafika Tanga katika yale makaburi? Kama yupo anyoshe kidole. Makaburi masharifu wawili wamezikwa. Ingia katika YouTube ya Sheikh Sharifu utawaona. Tukafanya dua na Sheikh Omar, tukafanya dua na vijana wa Tanga katika lile kaburi. Masharifu wakubwa wale ambao walikuwa wakinyanyua kukuombea dua, basi ukifumba macho tu ukisema nifike Marekani, ukifumbua unajikuta tayari umeshafika Marekani. Tuseme la ilaha illallah. Ni watu wenye karama na kuburi. Tukaona na sisi ngoja twende tukafanye dua, sio kutambika, ili ikiwezekana Mwenyezi Mungu zile karama zilizopita kwao na kuburi zilizopita kwao na neema alizowawezesha Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, basi na sisi ikiwezekana tuweze kuzipata hizo neema. Tuseme insha Allah. Tumewafanyia dua na Mwenyezi Mungu awarehemu, tuseme insha Allah. Tukapata bahati kwenda kwa fadilatu Shekhe rahimahullahu alayhi wa raahu, Sheikh Muhammad bin Ayubu ambaye alimsomesha Sheikh wetu Salum, Sheikh Omari amefariki, na pale kuna chuo kikubwa cha Tamta amezikwa. Tukaingia katika kaburi lake ndani tukafanya dua, tukafanya dua katika kaburi la baba yake, si ndivyo? Tukafanya dua katika kaburi la mke wake, tukafanya dua katika makaburi ambayo ni ya watukufu wamelala pale, na nikatoa sadaka kwa niaba yenu. Semeni alhamdulillah. Lile kaburi limejengewa, tukatoa sadaka kwamba wanunue kokoto ili zimwagiwe pale juu ya kaburi, alafu papigwe rangi kaburi lote lile. Alafu sehemu ya pili tumewaambia waulize matofali kiasi gani, kwa sababu watukufu wamelala wenye ilmu, na tumekuta pale wanafunzi zaidi ya 200 wamelala msikitini wanatwalii kwa kusoma na kumtaja Mungu kwa sababu ya yule mzee aliyelala katika ardhi ile. Na tumewakuta kina mama ambao wanafundisha, kuniona tu wakajua ala Sharifu wanatugombania Tamta. Tena wengine wanamjua Sheikh Omar kwa sababu amesoma pale. Mimi nikatoa sadaka kwa niaba yenu, na kwa sadaka hile basi Mwenyezi Mungu atakufungulieni. Semeni inshallah. Alhamisi, tuseme tena Alhamisi. Sitowalazimisha, tutafanya dua hapa maalum. Dua hii ni kwa ajili ya mabwana wakubwa wale, kwa ajili ya mabwana wakubwa wale, mabwana wakubwa wale masharifu, pamoja na Sheikh Muhammad Ayubu ambaye amefanya mambo makubwa sana katika ilmu ya kusomesha na duniani, na nuru yake Mwenyezi Mungu na kaburi lake alifanye kuwa raudhatu min riyadhil janna, na afanye na sisi tupate baraka kubwa. Jumapili tutakuwa na dua ya riziki. Tutakuwa na dua ya nini?
Tutakuwa na dua ya riski hapa Jumapili. Dua ya riski tutaifanya kuanzia saa 5 kamili. Saa 4 wewe ufike, saa 5 kamili tutafanya dua ya riski. Tutakuwa na mbuzi, yule mbuzi nitamnunua kwa gharama zangu. Tutafanya dua maalumu ya riziki. Kama unahitaji dua hiyo, wewe njoo Jumapili, mguu wako nauli yako, njoo shiriki katika hiyo dua maalumu, na tutakupa zawadi ya bure kabisa itakayokufanya kukuwezesha wewe uendelee kupata riziki. Leo ni Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Zimebaki siku 4. Alhamisi, na ikiwezekana Alhamisi weka nia ya kufunga, sio Jumapili, Alhamisi. Jumapili mtaendelea na dua zenu. Zaidi ya milioni 7 inaingia kwa sababu ya kwenda kwa wale watukufu na kuwafanyia dua. Tumeenda kwa ajili ya dua, sio kutabika. Wakumbukeni marehemu wenu kwa kuwasomea dua, kwa sababu hata wewe ungekuwa marehemu ungelala pale, hata wewe ungekuwa sasa hivi umeoza, lakini wale watukufu hawawezi kuoza. Inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaitil harabi, mtu ambaye hana chembe ya Qur'ani katika kifua chake, huyo ni kama vile jumba bovu. Angalia miujiza, safari tumeenda ya neema, vijana wamefurahi, hakuna hata mtu mmoja aliyekasirika, wanacheka kwa neema kubwa, kwa sababu tumeenda kuwazuru watukufu. Tujifunze kuwazuru watukufu kama mtu anavyoenda Maka na Madina, akirudi hapa anang'ara. Hata hapa Afrika wapo mashehe wakubwa ambao ukizuru kwenda kuwafanyia dua katika makaburi yao, na Mungu anakufungulia, kwa sababu yale makaburi miongoni mwao ni raudhatu min riyadhil janna, ni viwanja katika viwanja vya peponi. Sasa huenda wewe umeenda katika kaburi la mtukufu, umekanyaga pale, umekanyaga sehemu katika sehemu ya viwanja vya peponi. Usiende kutambika wala usiende kueleza shida zako. Wewe omba dua, alafu mwambie Mwenyezi Mungu kwa karama na kuburi ambazo ulimpa bwana mkubwa huyu, basi na mimi naomba nipate walau kidogo na neema na utukufu wako. Mtangulize Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu silsila yao ya elimu imetawala dunia na Afrika nzima. Tuseme la ilaha illallah. Tuseme tena la ilaha illallah. Kwa hivyo leo ni siku muhimu sana. Nyinyi ambao mmekuja kwenye dua, msione mkaona dufu zinapigwa. Hizi dufu zilipigwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka zake katika mji wa Maka na kwenda Madina, inapigwa twala albadru alaina, si ndio bwana? Mtume anashangiliwa, kina mama ndio walikuwa wakipiga dufu hizi. Nyinyi mjifundishe kupiga dufu sasa hivi, kina mama, wanaume wao watakuwa wanaimba sawa sawa, mabinti tena mzikungute kweli kweli. Anayesema bida aendelee akafanye mambo yake, sisi tutapiga dufu mpaka kiyama kinasimama. Tuseme la ilaha illallah. Sasa bida unataka tukaimbe taarabu sisi, mbona mpira mnaingia na mnashangilia huko na mnacheza kamari? Ndugu zangu, kina mama wale ambao wamekuja kwenye dua, hebu nyosheni vidole niwaone. Ambao mnakuja sio wale wadufu wetu wa madrasa na mayatima wetu. Haya, sasa nisikilizeni. Leo ni siku yetu ya furaha. Ni siku yetu ya nini? Ya furaha. Hatujafanya dua. Ilikuwa ni siku ambayo watu wetu wako nchi za watu huko wamependa ili tufanye. Nataka sasa tutaleta sadaka, lakini sadaka tutakayoileta hii sadaka ya leo itakwenda kwa hawa mabinti na hawa mashehe wakafurahi, sio kwetu sisi. Hawa mabinti na hawa mashehe wakafurahi. Mimi nimefurahi mpaka hawa wamepiga dufu wote nikawapa 5,000 5,000. Wewe kwa imani yako utatoa ngapi ili Mwenyezi Mungu aendelee kukupa? Kwa sababu mtume ametajwa hapa, mtume amesimama hapa, na unapomtaja mtume basi Mwenyezi Mungu mambo mengi sana anakufungulia. Tuwachangie hata zaidi ya 100,000 wakanywe juisi hao wafurahi, na walimu muwape juisi hao, muwape hata 2,000 2,000 3,000 wakafurahi. Tunataka sadaka hizi zinazotoka wafurahi. Na unapotoa kwa watu kama hawa, Mungu anakufungulia wewe fi dunia wal akhirah, na mambo yako yanafunguka. Unaweza ukatoka hapa hujafika mambo mwisho, unaona kuna mambo Mungu ameyasawazisha. Sheikh, lete kofia yako, tunachangisha kwa ajili ya mtume, tulete sadaka kwa ajili ya hawa vijana, kwa sababu natoa kwa ajili ya mtume, na atakaye kuja tunamfanyia dua kama hii. Abedi hizi urekodi, kwa sababu watu watoe kwa ajili ya mtume. Bismillah. Mama yangu anakuja, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Tutakusomea Alam Nashrah moja. Tunataka watano, wamebaki watatu. Subiri awe mapesi. Weka hapo, sema amin. Bado watatu. Nifika sema natoa kwa ajili ya kipenzi cha ulimwengu. Inshallah mamangu natoa 5,000, tutakuangalie.
Ametoa kwa ajili ya kipenzi chako Mtume Muhammad, ili watoto hawa wakafurahi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, kwa kuwa Mungu na mtume wake wanafurahi, na huyu mama pia akafurahikiwe mambo yake. Semeni amin. Semeni amin. Mama yangu, weka 5,000 yako, weka nia yako. Bismillah. Mama wa pili, wanaume na nyinyi njoeni mtoe. Weka mama yangu sadaka shilingi 5,000. Tunasoma Alam Nashrah kwa sababu ina ufunguo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ya Rabbi, mama huyu ametoa kwa ajili ya Allah, ametoa kwa ajili ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnyanyue yeye na mtoto wake, wape afya, wakinge na wachawi, umnyanyue na umweke katika daraja lililokuwa kubwa, maisha yake yasiwe na dhiki, yeye na mume wake na watoto wake na familia yake. Ya Rabbi, muweke katika dunia iliyokuwa nyingine yenye neema, kwa sababu amembeba mtume. Sema amin mama. Ar-Rahman Ar-Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ya Rabbi, muangalie mama huyu katika jicho la huruma, muangalie mama huyu katika jicho la huzuni. Kama na mume mjalie awe na mume bora, na kama hana mume mjalie apate mume, na kama hana watoto mjalie apate watoto, na kama hana kazi mjalie apate kazi, na kama afya imedhoofika muondoshe apate afya njema. Mpe nuru ya Rabbi na utukufu kwa mapenzi yako na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umkinge na inshallah. Mwenyezi Mungu awatakase kwa kul huwallahu hii moja. Naomba tuliobaki kila mwenye shilingi 2,000 alete kwa ajili ya mtume. Njoo nikabidhi mimi. Sheikh Omar, hesabu hizi. 2,000 unayo, niletee hapa. Wale wachenji wawili waje wachukue chenji zao. Una 2,000, njoo nikabidhi hapa, afu niambie Allahumma amin. Inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishie mama yangu kwa baraka na utukufu wa Mtume Muhammad, udumu katika ndoa yako. Allahumma amin. Subiri change inshallah. Tulete hapa. Allahumma amin. Inshallah. Change kuomba ruksa. Usijali hata kama unamuomba Mungu change, wewe njoo tutakupa tu. Inshallah, Allahumma amin. Sheikh Omar, kaza mkono kidogo. Allahumma amin. Usahau njoo. Allahumma amin. Hamsemi tatizo kwamba namkabidhi mtume, mtaje kwamba sallallahu alaihi wasallam. Ukimtaja unamtaja vyote, rehma na amani ziwe zake sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitasema sallallahu alaihi wasallam. Aya 2,000 na nyingine zinaenda kwako hizo, ngoja zitakuja tu hapo. Wewe lete tu mama, utapata tabu. Usijali mama. Shika, shika, shika. Sema namkabidhi mtume, mimi nitasema sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, na mamako zote. Kwa hiyo inshallah sallallahu alaihi wasallam, mamako pia afungukiwe, atoe 5,000. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, ishike subiri. Sallallahu alaihi wasallam, msauze hesabu hizi haraka haraka. Nataka nifanye jambo. Sallallahu alaihi wasallam, nikabidhi. Sallallahu alaihi wasallam. Mbona msemi namkabidhi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Sala wewe njoo hata mia unamkabidhi mtume, msione aibu, wengine mmejificha. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Mkabidhi mtume kwa moyo mmoja sallallahu alaihi wasallam. Mkumbuke ile zoezi kaanza nalo Sharifu sallallahu alaihi wasallam. Hesabu, sema namkabidhi mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe lete tu, hata kama change sera za Tanzania usiogope. Sallallahu alaihi wasallam, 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 sallallahu alaihi wasallam. Abedi watu waone kwamba wanatoa kwa ajili ya mtume na waone hapa, wasifikiri za Sharifu duniani huko kote, wasubiri hapo hapo. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Ile mbona hesabu?
Hiyo usihesabu.
Sallallahu alaihi wasallam,
Change ya watu.
sallallahu alaihi wasallam, Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Aya, tumswalie Mtume. Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi.
Salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Ukawa mwema kaujenga ukawa mwema, msikiti wako kaujenga ukawa mwema, ukawa mwema kaujenga ukawa mwema.
Msikiti wako wakaujenga ukawa mwema,
Allah Rasuli Taha kaujenga ukawa mwema, msikiti wako kaujenga ukawa mwema, ukawa
ukawa mwema, kaujenga ukawa mwema. Msikiti wako wakaujenga ukawa mwema.
Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, faraj ala almuslimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, faraj ala almuslimin. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, anta raufu rahim, faraj ala almuslimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, faraj ala almuslimin. Sallallahu ala Muhammadi
Sallallahu alayhi wasallam.
Aya, shingapi imepata?
Hapa 100,000 na
Hesabuni vizuri zitimie. Hizi mbona hujahesabu?
hii hapa hii 60, hii 50 na hii hapa 100,000.
Kwa 100,000 na ngapi? Na 60.
150,000.
Hii ngapi shekhe? Hebu toa. Ehe, na hii.
Na hii hapa 100,000.
Aya. Sallallahu ala Muhammadi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa subiri, kwa sababu ni sharifu, ila kimoja kabidhi pale iende madrasa. Alafu hii 60 wapi hao wanafunzi wa 50 au wa madrasa wapi wote kwanza 2,000 mbili. Jamani, mmeridhia mliotoa sadaka? Haya, wapi? Wote, usibague mtoto wala mkubwa, wapi 2,000 mbili. Shekhe, hiyo inakuja huko kwenye mfuko. Wapi kwanza wote au yule wa change yake uko wapi aje hapa?
Baadaye 5,000 yake
Kuna mtu anadai 5,000 au kaogopa kumwomba Mungu change?
na mama.
Mama wewe au nani? Nani anadai 5,000 jamani? Wewe usichanganye wale kuja kwenye dua, tunataka hawa watu wanafunzi hao. Usiende huko. Nani bado mwanafunzi anyoshe kidole kwa nyinyi wadogo wadogo? Hawa tu, huyu anakaaje huko? Kaa hapa. Eh? Basi atachukuliwa na mwenzie, rafiki yake amchukulie. Aya, mpe. Ngoja, imebaki ngapi? Mbona unarudia watu mara mbili mbili? Haya. Ambaye hajapata nyosheni nyinyi kidole. 2,000 mbili wape. Bado wangapi? Bado wangapi? Change ngapi inahitajika? Sema bado nani? Yupi?
Ngapi?
Nyosha kidole. Washapata wote. Ngapi imebaki? Eh? Kashapewa. Haya, tulia. Hiyo 10 wape hao walimu 1,000 moja wakapate maji. Wahesabu wako wangapi? Inatosha, mpe mkubwa wao mmoja, watagawana 1,000 moja. Hii change change wape hao wadogo wadogo. Hao wadogo wote. Sallallahu ala Muhammadi. Hao wadogo kabisa wape. Nyie msiwadhulumu nyie. Aya, shika hii 5,000 iliyobaki mpe yule mwalimu anatuongozea kaswida. Hiyo. Jamani, nakuulizeni, tumebaki na sadaka sisi hapa? Msije mkasema tumechukua sisi. Wamechukua nani? Tuliowaleta hawa. Sawa jamani? Aya, alhamdulillah. Sasa kina mama ambao mpo chini kule, Nitawaomba nyinyi mtapanda juu, alafu hao wageni wetu watashuka pale chini, msauzi awaelekeze wajiandae kwa ajili ya kuanza kupata chakula, na nadhani kile chakula kitatutosha sote tuliokuwepo hapa, tutapata riski ile kidogo. Sawa jamani, asiondoke mtu bila ya kupata ile riski kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Kwa hivyo nyinyi hapa wanafunzi na walimu tutashuka kapeti la chini, na nyinyi wa chini mtakuja juu. Wanafunzi washazoea kukaa wenyewe pamoja, wale wajinafasi kwa raha zao. Nyinyi mlokuja kwa Sharifu kwenye dua, pandeni juu kwa mapenzi na utukufu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mkumbuka mama mzazi mwenye hekima, alojawa na huruma. Mama nikimkumbuka mama mzazi mwenye hekima, alojawa na huruma. Mama nikimkumbuka mama mzazi mwenye hekima, alojawa na huruma. Mama nikimkumbuka mama mzazi mwenye hekima, alojawa na huruma. Nikimkumbuka mama mzazi mwenye hekima, alojawa na huruma. Mama nikimkumbuka mama mzazi mwenye hekima, alojawa na huruma. Mama nikimkumbuka mama mzazi mwenye hekima, alojawa na huruma. Nilipokosea nilihukumu mama, nisipokosea namshutumu mama. Nilipokosea nilihukumu mama, nisipokosea namshutumu mama.
Lete huku. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanharu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunaru bihi ar-raghaib wa husnu al-hawatim wa yusal al-imam al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. اللهم صل على محمد وآل محمد. رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا. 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Wale wenye uwezo kula uyaweze, wale wenye uwezo tujitahidi sana tuwe tunatoa sadaka. Unapikisha, ukishapikisha peleka kwenye vituo vya watoto yatima. Ukikosa vituo vya watoto yatima lete hapa, basi inshallah utapata faida kubwa. Inshallah. Sharif Nabil, njoo utumalizie kwa dua.
Maneno mengi yameshapita, dua nyingi zimeshasomwa na Mtume amesifiwa. Kubwa ni kutarajia malipo na majibu kutoka kwa nani? Kwa Allah. Hali ya kuwa tumemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumenuia matatizo yetu, shida zetu ambazo zinatusumbua kila siku, basi inshallah tutarajie malipo makubwa, lakini pia majibu ya haraka kwa yale ambayo tumetilia nia. Tusemeni inshallah, tusemeni inshallah. Tutafunga kwa dua shughuli yetu. Baada ya hapo, kama ambavyo Shekhe ameelezea, Al-Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika ya Allah, ya Ali, ya Azim, ya Halim, ya Alim, anta rabbuna wa ni'mal hasbuna fa ni'ma rabbu rabbuna, tansur man tasha'u wa antal azizur rahim. Nas'aluka al-'ismata fil harakat was sakanat wal kalimat wal iradat wal khatarat min ash-shukuk wad dhunun wal awham, satiratu lil qulub an mutala'ati al quyub, faqad ibtuliya al mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Warzuqna rizqan halal wa rizqan wasi'an ya Allah, wa in kana min as-sama'i fanzilna, wa in kana ba'idan faqarribna, wa in kana qalilan fakathirna, wa in kana kathiran fabarriqna. Allahumma anzil alaina barakati min as-sama'i ya muhawwil al-hal wal ahwal, hawil halana ila ahsan al-hal, ya fattah lana abwab al-khair wa abwab al-barq wa abwab an-ni'am wa abwab ar-rizq ya rabb al-alamin, ya rahim al-masakin wa ya dha al-quwwati al-matin. Allahumma zidna nura wa na'tina nura waj'alna nura birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dain wa adhab as-sirat wa adhab al-marad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Sheikh Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upate ukai na kazi ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharifu Majini, Facebook Sheikh Sharifu Majini, Instagram Sheikh Sharifu Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.